Tutaipapasa Uganda, tujue mtu wetu alipo. Sehemu ya 7. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Ramadhani Selemani, maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Tunapatikana Instagram kama SimuliziClub, YouTube pamoja na Facebook, kote tunatumia SimuliziClub. Upitapo YouTube usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Sauti inayopenya katika masikio yako ni ya Fadhili Kirundwa. SimuliziClub tunapatikana WhatsApp kwa namba ya simu 0743 21 75 23. Kuna gari lilikuwa likimfuata kwa nyuma. Hii gari ilianza kumsumbua fikrani mwake. Ilikuwa ni gari ndogo nyeupe ilichepuka tokea mtaa wa tatu wa aliyopo yeye. Kadiri mwanangu alivyokuwa akiongeza mwendo ndivyo gari hiyo nayo ilizidi kumsogelea. Inanifuata mimi? Alijiuliza akikunja kona ili kuwahi barabara ya Sir Apollo Kagwa, lengo likiwa ni kuifuata hiyo barabara. Lengo haswa ni kuvuka ajichanganye zaidi mtaani. Dereva wa gari ni kama aliyasoma mawazo ya mwanangu. Haraka sana ile gari iliwahi kuama ile njia iliyopo na kuingia kwenye ile barabara ya Sir Apollo Kagwa. Mwanangu kona vile akajua si bure yuko kwenye hatari, tena hatari kubwa, hivyo akasita kuvuka hiyo barabara. Akasimama kwa muda ili kuona nini kingejiri pale. Ile gari ilisimama mbele ya mwanangu kwa fujo, halafu kioo cha dirisha moja kikafunguliwa. I say, mwanangu akashtuka. Yule aliyeshusha kile kioo alikuwa ni mwanajeshi. Wakati akiendelea kutamaki jambo lile lililoweza kutokea pale mithili ya igizo, vioo vingine na madirisha vile gari vya mbele na nyuma vikashushwa. Gari ilikuwa na wanajeshi wapatao watatu na wote walivaa gwanda na kofia na bereti za rangi nyekundu. Walikuwa kavu wa sura na walimtazama kwa hasira kali. Ni kama alipigwa na butwa mwanangu kwa tukio lile asilotarajia mbele ya macho yake. Wanajeshi? Wanajeshi wa jeshi la Uganda? Uganda People's Defense Force UPDF. Kwa nini? Kwa nini wana Alipatwa na kigugumizi. Ilikuwa ni hatari zaidi. Mtuto wa bunduki ulikuwa ukichungulia kwenye dirisha na ulimwelekea yeye. Hakutaka kufa. Hakutaka kufa kama mgonjwa. Afe tu bila kujitetea. Hapana. Alirudi nyuma kwa kasi akiliacha lile gari likiwa bado limesimama pale barabarani. Hata hivyo, aliyeishika ile bunduki hakuwa na dhamira ya kumchapa risasi. Aliendelea kumnyoshea tu mtuto ule bunduki. Mwanangu alipofika mbali, aliona bado yule jamaa alikuwa amemnyoshea mtuto ule bunduki. Akiwa bado anaendelea kumnyoshea tu huku wakiwa wanacheka kwa kicheko kikavu mule ndani. Haraka sana mwanangu aliacha ile barabara ya Sir Apollo Kagwa akarudi nyuma kule alikotokea, akiwa anakimbia kuacha wale wanajeshi ambao hadi wakati ule hakuwa amejua lengo lao ni nini hasa, hadi kumtishia au kumnyoshea silaha ya moto namna ile. Alikuwa ugenini, sawa, na hakuingia kwa utaratibu tambulifu, lakini je, ni nani ambaye anaweza kuwafikishia hao jamaa ripoti zake mapema namna hiyo? Lakini hata kama ni kweli ripoti zake zimefikishwa kwa haraka kiasi hicho, sasa iweje liwe ni jeshi la nchi na si chombo kingine chochote kinachohusika na masuala ya uhamiaji? Angetegemea kukutana na polisi na hata kusimamishwa na maafisa wa uhamiaji. Kwa nini liwe ni jeshi la nchi? Hili lilimtatiza sana na kumchanganya kwa ujumla. Hadi hapo akajua kwamba mambo hayako shwari na hakutakiwa kulichukulia kama swala hilo kimzahamzaha hata kidogo. Baada ya kutoka alipoiacha ile gari, alifuata barabara ya Namfubambi akiwa anaendelea kukimbia kwa wastani, huku kwa mbali akiona ile gari ikiondoka. Hakujipa imani kwamba yu salama, kwani kama alilijua jiji la Kampala, lakini si kwa kila kichochoro. Alitakiwa kujiaminisha akiwa hana adui, lakini si hapo ambapo adui alimuona kwa macho yake. Hivyo alikimbia hadi alipokwenda kukutana barabara ya Kimera, akaiacha ile ya Namfubambi, akakunja kulia akifuata hiyo ya Kimera.
Alikuwa akirudi nyuma nyuma zaidi, lakini wala hakujali alichoangalia kwa wakati huu ni usalama wake. Alipofika mbele kidogo, baada ya changanya nyingi ya miguu yake, akakunja kulia, halafu haraka sana akawahi kubana kwenye moja ya jengo la mtaa huo baada ya kusikia sauti ya ngurumo za pikipiki. Kweli hakupita muda mrefu, mbele kulitokea pikipiki nyeusi. Pikipiki hiyo ilikuwa ikitokea kilipo kituo cha mabasi kidogo. Mwanangu alibana pumzi zake akiwa amekazia macho pikipiki ile kwenye kona ya lile jengo, akimwomba Mungu kwenye ile nyumba kusiwe hata na mbwa aliyemwona. Pikipiki hii alikumbuka ilikuwa ni ile iliyompita wakati akiwa kwenye ile barabara ya chuoni, kabla hata hajaingia kwenye barabara ya Sir Apollo Kagwa. Juu ikiwa imembeba mtu ambaye hakumjua kutokana na sababu zile zile za kilichoongezeka sasa hivi katika ufahamu wake baada ya kumtazama mtu huyo juu ya pikipiki kwa karibu. Ni umbo la mtu huyo. Alikuwa ni mwanamke. Alionekana kupunguza mwendo baada ya kufika eneo hilo, huku akijihangaisha kutazama huku na huko mithili ya dereva mgeni. Ni nani huyu mwanamke? Mwanangu alijiuliza. Na kwa nini aonekane kunifuatilia? Alijiongezea swali jingine angali akiwa hapo hapo kwenye kona ya hilo jengo. Yule mwanamke pikipikini alisimama kisha akageuka nyuma kwa haraka. Mwanangu akainama ili kuongeza kujificha. Hakuonekana hadi yule mwanamke anaamua kuondoka kabisa eneo lile. Namna ninavyopokea hii kazi toka kwa yule mzee aliyetaka nimwite mkuu na inavyokwenda ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwanza niliona kama mzaa ambao wakuu wangu wamezoea kunifanyia, alafu sikuamini kama nchini Uganda kungetokea mambo ya namna hii ya watoto viongozi kutekwa. Pili, mtu aliyetekwa Atanas Thomas. Yule kijana anapenda sana starehe na wanawake. Haya ndio maisha yake tangu akiwa anakuwa. Hivyo kitendo cha kuambiwa ametekwa chuoni na ametoweka chuoni baada ya vurugu, sijui fujo ama mgomo, mimi bado sielewi kabisa kama ni fujo au ni mgomo wa wanachuo. Hii haikuniingia akilini. Lakini sasa kwa mapokezi haya niliyopokelewa ndani ya taifa hili, hii ni wazi kabisa lisemwalo lipo. Hata hivyo siwezi kukubashiri, alijisemea mwenyewe mwanangu. Bado alikuwa amejibana kwenye kona ya jengo hilo akijihakikishia usalama wake zaidi. Lazima nipange kazi yangu kama ambavyo nilitaka kuifanya, na kama jambo hili lipo ama limetokea kweli, hapana sababu ya kipumbavu. Lazima kutakuwa na jambo kubwa na lenye mpango iliyopangwa muda mrefu. Hivyo kukurupuka ni sawa na kufa bila maradhi. Yaani unadondoka tu chini kimya kimya, yaani unakuwa umedondoka mzima mzima. Aliendelea kujisemea. Alijisemesha kwa sauti ya chini akiwa hapo sasa akijiandaa kutoka baada ya kuliona eneo hilo likiwa limemezwa na ukimya. Lazima niharakishe kukutana na Esther Yohana. Ndiye pekee atakayenijuza kiundani kuhusiana na swala hili linaloonekana kubeba unyeti mkubwa, alihitimisha. Sasa alijitokeza tena kwenye ile barabara ya ule mtaa iliyokuwa kimya kwa majira yale, huku pembeni mwake ikiwa imezongwa na miti mingi ya miembe. Kwa nyakati zile kivuli chake kilitanda kabisa juu ya ile barabara ndogo, hata ikizima kwa ukimya wa kutia mashaka. Alitembea kwa mwendo wa kasi hadi alipofika mbele ambako alikunja kushoto. Aliongeza kasi zaidi ya mwendo wake akijitahidi kutokuwa kivutio kwenye macho ya watu waliokuwa wakimtazama. Barabara hii aliyoingia kwa sasa haikuwa kimya sana, kwani alikuwa akipishana na magari mengi na pikipiki, huku watembea kwa miguu wakiwa ni wa kuhesabu. Hakutaka kuingia kwenye kituo hicho cha mabasi, hivyo alipita njia nyingine akaenda kutokea hosteli ya Olympia. Aliambaa na hosteli hiyo huku akiendelea kujipa makini. Sasa wakati akiwa ameiacha kabisa hiyo hosteli, kabla hata hajalifikia duka moja la mtaa huo liitwalo Authentic Interior and Gift, mwanangu aliona gari nyingine ndogo ya jeshi ikipita kwa kasi kwenye barabara hiyo mbele yake. Moyo wake ulimpasuka paa. Alijikuta amesimama kwa nukta ya sekunde, akili yake ikimwenda mbio. Alikuwa mwenye wakati mgumu sana kwa kujua nani alikuwa mwema kwake na nani alikuwa mbaya kwake.
Aliamini kabisa kuwa jeshi zima la nchi ya Uganda haliwezi kubariki kitendo hicho cha kishenzi kinachosadikiwa kufanyika, na kama si jeshi lote, je, yupi ni salama kwake na yupi ni hatari kwake? Hapo ndipo palipo na mtihani mkubwa kabisa. Mwanangu alipiga moyo konde baada ya ile gari ya jeshi kutokomea kabisa eneo lile, akaendelea na safari yake hadi alipokuja kupata usafiri wa kumpeleka sehemu aliyokusudia kufika. Baada ya kumkuta mwenyeji wake, mwanamke mwenye mwili mdogo mwembamba kiasi aliyejaliwa macho makubwa yaliyopooza, alikuwa mbele ya mwanangu wakiwa wamekaa kwa mtindo wa kutazamana ndani ya chumba cha kulala. Ni baada ya kupata chakula safi kilichomshibisha vya kutosha. Kilimshibisha haswa hata akafanikiwa kuikata njaa iliyokuwa ikimwandama. Hakuwa amekula sawasawa tangu siku iliyopita. Chakula alichokikumbuka kukila kilikuwa ni kile alichonunuliwa na Violet wakati wakiwa katika hali ya kusubiri muda wa basi kuondoka ufike. Chakula alichokula mjini Entebbe. Unaonaje Uganda kaka, tangu umeingia hadi sasa uko hapa nyumbani kwangu? Alitupa swali Esther, dada afanye kazi kwenye ofisi ya ubalozi wa Tanzania nchini Uganda. Dada huyu alipachikwa na usalama wa taifa nchini humo ili kwa msaada mkubwa yatokeapo matukio ya siri na ya kuigusa nchi ya Tanzania moja kwa moja. Ni mimi ndiye nilimtaka mwanangu kufika kwa huyo dada ili apate mwanga wa kile alichokifuata huko Uganda. Ni vigumu sana kumjua kama anatumika chini ya mwamvuli wa usalama wa taifa kwa namna anavyoonekana na afanyavyo kazi zake. Ni mwanadada mpole anayependa kujichanganya na watu kiasi akawa amezoeleka kwa kiwango kikubwa kabisa kuliko hata bosi wake. Wengi humtambua kama katibu muhtasi wa balozi wa Tanzania nchini humo, Dr. Mohamed Othman. Alimtazama mwanangu moja kwa moja usoni huku akitabasamu akitaka kujua kulingana na alivyouliza. Uganda inanuka Esther. Uganda imenipokea vibaya hadi siamini kama ni Uganda ile ninayefahamu mimi. Uganda ambayo iliacha sifa hizi tangu kufurushwa madarakani kwa kiongozi wake wa kipindi hicho Idi Amin. Alisema mwanangu, kisha akajiweka sawa kitini. Alikuwa akitafakari yale aliyoweza kukutana nayo kwenye safari yake, hasa baada ya kuingia kwenye mipaka ya nchi hiyo. Esther alibaki akimtazama machoni mwanangu kama mtu asomaye alama za nyakati. Father alitaka nikupokee, lakini akasita kuniagiza hivyo baada ya kuona safari yako ilivyokuwa kipekee. Huwa anajua fika wewe si mtu wa kutabirika, ila bila shaka ni muda mrefu hajafanya kazi na wewe, ndio maana amekusahau. Unamaanisha Father yupi Esther? Alihoji mwanangu akikata kauli ya Esther. Esther alitabasamu akajibu, Hussein Babu. Shit. Kumbe lo? Father, nafanya kazi niliyoagizwa na Father Babu. Nilihisi na kuamini hakuna Hussein Babu mwingine zaidi ya chifu wangu huyu makini na anayejua anafanya nini litokeapo jambo linalohitaji ufumbuzi kama hili. Unajua ni muda mrefu sijapokea kazi kutoka kwake, hivyo hata alipojitambulisha kwangu sikumtilia maanani. Labda ni kwa sababu nimezoea kutaniana nao wakuu wangu moja kwa moja, nikiamini Mwalimu Dao ananipa kazi hii akijivika jina la Father. Oh shit, Father. Mwanangu alijawa na mshangao, mshangao ambao ndani yake uligubikwa na furaha. Esther amelitumbua jipu. Nilitaka hadi mwisho wa kazi hiyo ndiyo amini juu ya utambulisho wangu kutoka kwangu mwenyewe, lakini sasa ameshajua kuwa mkuu wake wa kazi ni nani kwenye kazi hii ya Uganda. Basi Uganda hapako shwari Esther, kama babu ndio kaniagiza. Hii kazi ni ya kufa na kupona. Lo, nimemkumbuka sana huyo mzee. Naomba baada ya kuimaliza hii kazi nimuone kabla hajatimkia mafichoni, alisema mwanangu wazi kabisa, akionyesha furaha yake iliyopo moyoni. Kimya kifupi kilipita kabla hajaongea tena. Hata hivyo, sidhani kama Father amenisahau. Ninachoamini alifikiri kwa kina, akaona si busara wewe kuja kunipokea na badala yake wewe uwe mwenyeji wangu tu hapa Uganda. Nadhani hii imekaa vizuri zaidi kuliko kama ungechukua jukumu la kuja kunipokea Jinja. Alimtazama Esther usoni kwa utulivu mkubwa. Esther akauliza, kwa nini singekuwa busara? Pengine hawa wajinga waliocheza huu mchezo mchafu waliutegemea ujio wangu hapa nchini kama sio kufahamu. Safari yangu kwa Jinja ilikuwa shwari Esther, hadi nafika Entebbe. Lakini kutoka Entebbe kuja hapa nchini ndipo kizaazaa kilipoanza. Walitaka kunitoa roho mapema, lakini nilifanikiwa kuwatoroka. Kinachoniuma ni kupoteza kimwana Violet. Kaka, ina maana huko njiani uliopoa mtoto? Aliuliza Esther kwa kuhamaki. Mwanangu akatabasamu huku akijishika pua yake, akiachia tabasamu jepesi lipepee usoni mwake mithili ya onaye aibu. Huyu mwanamke Mungu kanitegea Esther. Nilikutana naye karibu kabisa na fuko za Ziwa Victoria wakati nikiwa nasafiri kuingia Jinja mjini. Alikuwa abiria mwenzangu, tulipanda naye pikipiki moja. Alielezea kwa kina mwanangu kuanzia safari yake ilivyoanza na Violet hadi walipoachana kwenye tukio la kutatanisha karibu kabisa na kuingia jijini Kampala. Alipenda kuliita tukio la kutatanisha kwa kuwa hakujua kama ni la utekaji ama la. Ingawa kulikuwa na kauli za moja kwa moja za waliosimamisha gari yao kana kwamba kuna mtu alimhitaji zaidi. Hata hivyo, hilo hakulitilia sana maanani. Akaamua kuliita tukio la kutatanisha. Yukoje huyo wifi yangu mpya kaka? Hatimaye Esther aliuliza huku akicheka cheko la kimbea. Alicheka cheko la kimbea kweli kutokana na kuvutiwa na tabia mwanangu kupenda sana wanawake. Huwa hajali mahali wala ugenini, popote yeye atakapokutana na mwanamke wa kuzivuta hisia zake ni lazima macho yake yamtoke tu na atatoka naye. Ni mrefu, nilimzidi kimo kidogo, mweusi, mwembamba, mwenye shepu ya nyigu. Alijifunga kiremba kizito cha rangi nyekundu kichwani, hivyo sikujua aina mtindo nywele zake. Alivaa suruali ya kitambaa laini cheusi, amejaliwa macho makali na mwenye kupenda kutabasamu kila wakati, kiasi cha kuifanya sura yake ndefu kiasi kuwa na nuru wakati wote. Alimpamba mwanangu. Lo, kwa jinsi ulivyompamba kweli umempenda. Sasa anaweza akawa amepona hapo kweli. Ila pamoja na hayo, nakuomba uwe makini sana. Wanawake wa Uganda wajanja wajanja bwana, usije ukaondoka hapa mithili ya Ngose na kisa chake, alisema Esther huku akitumbukiza utani ndani yake. Kwa namna alivyovai, hata akitaka nimpatie kipande kimoja cha ardhi nchini Tanzania nitafanya hivyo. Mtoto mzuri sana Esther, hadi anakera bana wewe, alisifia zaidi mwanangu. Esther aliagua kicheko kikali kisha akabakia akimtazama mwanangu kwa jicho la kimbea zaidi, huku midomo yake akiwa amepindisha. Hebu acha kumpamba mtu aina hiyo mbele yangu kaka, alisema Esther. Aliangua tena cheko jepesi kisha akanyanyuka akiondoka eneo hilo kwa mbwembwe, huku akizitikisa sehemu zake kubwa za nyama zake za nyuma kwa sifa zaidi. Alimwonyesha mwanangu kuwa hata yeye ni pini, hata kama hamzidi alimsifia. Mwanangu akaangusha macho chini, hasa baada ya Esther kugeuka na macho yao yakagongana. Hakutaka Esther mzoe kiasi hicho. Esther alibakia kitabasamu huku akifungua moja kabati lililopo pande mmoja wa pale sebleni. Akafungua drawer na kutoa karatasi fulani ambayo ilikuwa imekunjwa. Kila kitu kilikuwa kikionwa na mwanangu kwa kuwa eneo la chakula la nyumba hiyo lilikuwa linatazamana na sebule. Ukuta mfupi ndio ulikuwa umetenganisha.